Baada ya Yanga kufungiwa usajili na FIFA, nimeamua kuwatafuta watu watatu, kwa maana afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo, ambao ndio amechapisha ili chapisho ambao tumeliona na kuzua utata, lakini pia niko na mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga Simon Patrick na mbobezi mtaalamu masuala ya kanuni mbalimbali na sheria za usajili Musa Kisoki, ili tuweze kupata picha na uelewa hiki ambacho kimewakumba Yanga mpaka kufungiwa usajili. Kwanza nianze kufahamisha barua yenyewe. Barua imeandikwa na TFF wakisema klabu ya Young Africans iliyopo ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu duniani, yani FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka annex ya tatu ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili, yani TMS, licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa haya ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa secretariat ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo wamefungiwa kimataifa, kwa maana FIFA wamewafungia Yanga hawezi kufanya usajili nje ya nchi yetu kwa sehemu yote, lakini kwa hapa ndani pia TFF na wamewafungia muungana na FIFA. Sasa katika barua hii haijataja ni mchezaji gani ambaye amesababisha majanga haya kwa Yanga, imeeleza tu makosa yaliyofanyika ya kukiuka annex ya tatu. Sasa tutapata ufafanuzi kutoka kwa mtaalam Musa Kisoki, lakini kwanza tuanze na Clifford Mario Ndimbo. Kuna kidogo maelezo hatujaelewa ya mchezaji gani ambaye amechangia Yanga kuweza kufungiwa usajili.
Tumeona tu maelezo.
Naomba isome kama ilivyo.
Nimekwisha isoma kama ilivyo, lakini sasa utata unakuja ni wachezaji gani ambao Young Africans ilifanya taratibu ambazo zisizo rasmi mpaka ikafungiwa.
Tumetoa press release. Kwa hiyo wewe soma press release.
Tukaona tumtafute mwanasheria wa Yanga Simon Patrick. Simon Patrick kwa upande wake na yeye atuambie barua ameshaipata na kama klabu ya Yanga inafanya jitihada gani, maana maelekezo ni tayari kwamba Yanga wawasilishe taarifa kwenye secretariat ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambayo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi.
Pengine barua hiyo yenyewe kama Yanga mmekwisha ipokea.
Hapana, mimi sijaona, niko ibadani kwa sasa, sijajua na barua sijaiona. Nikishaiona nitafuatilia, nitajua.
Kwa sababu ni swala la kikanuni na kisheria na ni swala tata kidogo, kuna baadhi ya maelezo ni vyema tukapata ufafanuzi kutoka kwa Musa Kisoki kuhusiana na annex. Annex ni nini hii annex ambayo klabu ya Yanga imekiuka na imeleta utata mpaka sasa kufungiwa usajili na shirikisho la soka duniani FIFA, lakini pia kwa upande wa shirikisho la soka Tanzania TFF na wao kuwafungia klabu ya Yanga kuweza kufanya usajili kwa wachezaji wa hapa ndani Tanzania. Haswa kitu gani kikanuni ambacho hakija kwenda sawa kwa upande wa timu ya Yanga na ambacho FIFA wao wameamua kusimamia ili iwe fundisho ama pia uelewa kwa watu wengine ambao wanafuatilia mchezo wa soka.
Annex 3 aweza kusema kwa lugha fasihi labda ni kifungu cha tatu ambacho kiko kinazungumzia hii automatic na ni TMS ambayo nadhani watu wengi wanajua maana ya TMS ni nini. TMS kwa lugha ya Kiingereza maana yake ni Transfer Matching System. Ni sehemu iliyoko kwenye mtandao, kila club ina hiyo TMS yake. Ni njia mojawapo ya kusajili wachezaji kimtandao. Unapomsajili Aziz Ki aje kuchezea Yanga, maana yake anaingizwa kwenye hii transfer matching system ambayo inaonyesha transfer kuwa huyu alitoka sehemu fulani, achukuliwa kwa bei gani, na atapata shilingi ngapi na nini. Ndio hiyo transfer matching system. Sasa hapa hawajataja ni mchezaji gani yaliyomtokea huyo, lakini Yanga wanatakiwa waijibu FIFA na warekebishe hapo panapotakiwa, kwa sababu ni swala la kikanuni. Annex ni kifungu cha tatu cha kinachozungumzia usajili Uhamisho wa mchezaji. Hii swala la TMS linatakiwa akae mtu maalum, mtu ambaye anaingia kwenye mitandao ya FIFA kila siku, anapata habari kutoka shirikisho TFF kila siku, kwa maana hawa watu huwa wanaenda wanavibadili hivi vitu mara kwa mara. Sasa wewe ukitegemea kile ulichosoma mwaka jana au ulichoambiwa mwaka jana, ndio anakuwa. Na nataka tu niwasihi ndugu zangu wa Yanga, kama wakati sasa hivi umefika, wanatakiwa wabadilike. Inakuwa ni tabu sana unapoona kila siku klabu inaambiwa imefungiwa, imefungiwa. Hata rekodi yako kwenye shirikisho la soka duniani inakuwa mbovu, inakuwa mbovu. Ndio maana anasema wamweke mtu maalum ambaye atakuwa anafuatilia kila kukicha, kwa sababu shirikisho alitoi taarifa kama kesho tunakaa. Wao wakikaa huko basi wanaweza kubadili kitu, na kwa kuwa club sio mwanachama wa FIFA, kwa hiyo inabidi watu wawe wanapita TFF mara kwa mara kupata vitu vipya ambavyo vinaamuliwa ama FIFA au na CAF. Wamefungiwa wao wa kusajili kwa mujibu wa kanuni za shirikisho FIFA, kwa maana ya FIFA. Na vile vile unapofungiwa na FIFA, shirikisho la nchi husika nao linachukua jukumu vile vile kukufungia wachezaji wa ndani. FIFA inafungia wachezaji wa kigeni na shirikisho linafungia wachezaji wa ndani sajili. Hawa Yanga wanaonekana wamekiuka kanuni mojawapo ya usajili kwa njia ya mtandao ambayo inaitwa TMS. Na hiki kitu cha TMS watu lazima waelewe, kuna sehemu ambazo unatakiwa uwe muwazi transfer unazofanya za wachezaji. Mathalan, Yanga imemleta mchezaji kutoka nje, kwa maana imemnunua nje, natakiwa kila hesabu iliyotumika kumnunua yule mchezaji ili aje kucheza Yanga iandikwe, iingizwe kwenye timu. Unajua FIFA wako makini sana sasa hivi kwa lile swala la utakatishaji pesa. Hivi vitu vyote vimewekwa kwa ajili ya kuzuia mambo ya takataka fedha. Sasa kosa kubwa la Yanga ni kutoweka hesabu zinazoeleweka zilizomfanya mchezaji ambaye simjui na hawajamtaja kuja kucheza hapa, kutoziingiza kwenye mtindo huo wa kusajili mchezaji kwa njia ya mtandao. Wameweka makusudi kwa vifungu vyao ili ieleweke transaction gani zinafanyika. Sasa unaweza kukuta walikuwa wameombwa wafanye hivyo mara kadhaa, wao hawakufanya, kwa hiyo wamefikia mali wanafungiwa, kwa sababu shirikisho la FIFA pamoja na TFF hawawezi kukufungia moja kwa moja bila kukupa tahadhari na kukukumbusha nini cha kufanya. Inaonekana wamekumbushwa muda mrefu, lakini hawakuweza kutekeleza hayo makumbusho, imefikia wakafungiwa kusajili kutoka nje na pia kusajili kuto kusajili wachezaji wa ndani na shirikisho kwa maana TFF. Endapo watafanya hivyo linavyohitajika kwa mujibu wa kanuni hii, wanaweza wakafunguliwa baadaye.
Kiufupi, ukimsikiliza Musa Kisoki ni moja kwa moja anapeleka lawama kwa klabu ya Yanga kutokana na ukubwa wake, lakini pia Yanga ina idara ya kurugenzi wa sheria ambao wanahusika na masuala pia ya kuhakikisha kanuni zote zinakwenda sawa, klabu inatimiza, kwa sababu ni wako chini ya mwamvuli wa TFF na TFF wako chini ya mwamvuli ya FIFA. Anasema ni mambo ya kizamani, kwa hiyo lazima tubadilike. Kwa sakata hili alijaweka taswira nzuri kwa upande wa Yanga, ikiwa ni moja ya klabu kubwa katika nchi ya Tanzania, kuona taarifa za kufungiwa usajili kwa makosa ambayo pia walikumbushwa. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa upande wa klabu ya Yanga.